Sasa hivi tulikuwa tunasema walete 1,200,000. Amjambo, mko sawa?
Jambo.
Ya, nimewaita hapa kwa sababu mweze kuniuliza kutokana na swala ambayo inaendelea mtandaoni kuhusu sisi madirector na watu wa gospel. Kwa hiyo kama kuna swali yoyote ile, niko tayari niulize, niwape majibu. Mimi kama vile kiongozi wa madirector.
Okay, nafikiri kwamba kuna kikao ambacho kimefanyika cha wana gospel na walizungumza mambo mengi sana, lakini kuna moja ya kitu ambacho kilikuja kusikika kwamba madirekta ambao wako hapa ni washika kamera.
Ndiyo.
Kwa upande wako kwanza, kulingana na kile ambacho walizungumza, ulijisikiaje wewe kama wewe?
Ndiyo. Nilijisikia vibaya, niliumia kwa sababu mimi kuitwa mshika kamera, kiukweli nashika kamera lakini kwa upande mwingine mimi ni director.
Okay.
Na direct, na edit, kwa hiyo mimi niliumia. Na ndio kwa maana mkaona mpaka kwa sasa hivi kuna tofauti wa sisi madirector na wana gospel. Na nafikiri sisi tulizungumza kuwa tutawekea mikakati yetu kutokana na ile swala na lazima waifate. Lazima waifate, na wasipoweza kuifuata basi muziki wao wa gospel utakuwa umeisha. Ndio.
Sawa, hapo hapo naitwa Chocho Brown kutoka Temba TV.
Ndio.
Kwako Spy ambaye tunakufahamu kama director mkongwe ambaye unafanya kazi nzuri na tunaziona kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kuna utofauti ambao unaonekana mpaka sasa hivi ulitokea baada ya kikao cha wana gospel, na moja kati ya watu ambao umekaa nao mbele hapo alishiriki katika kikao hicho, ambapo rungu lilianguka kwa watu wa gospel wote kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Ndio. Ndio.
Leo hii hapa kama director tunakuona ukiwa na mwana gospel. Kuna nini kinachoendelea hapa katikati?
Hapa kuna kazi ambayo inaendelea hapa katikati. Na sisi hatukatei kushuti watu wa gospel. Lakini kama atakuja kwa mikakati yetu, aidha sheria zetu ambazo sisi tumejiwekea, tutafanya hiyo kazi. Mfano sasa, hapo nyuma tulikuwa tunawasaidia sana, tulikuwa tunawalea, lakini wao wameona sisi hatufanya hata kitu. Msaada wetu wameona ni sifuri. Kwa hiyo huyu dogo kama yuko hapa ni msanii ambaye yuko under Wanandoto. Na mimi hapa ni kazi yangu. Kwa hiyo bosi wake amenipa pesa. Bosi wake amenipa pesa ndio kwa mimi nimefungua kamera yangu nikamshoot udogo. Kwa hiyo tofauti na hivyo, hata angekuwa ni dadangu Zabibu ambaye anaimba gospel, anafanya kazi, lazima naye atanilipa. Kwa sasa hivi misaada kwa watu wa gospel sijui hivi na hivi hivi na hivi na hivi, hapana. Kwa sababu tumeshasaidia sana, lakini misaada yetu inaonekana kuwa ni sifuri. Hatufanya hata kitu, na wakati tushafanya kazi nyingi ambazo zimeenda viral, zimefika mpaka kwenye Wasafi TV, zimepiga viewers wa kutosha. Lakini inasemekana kuwa sisi tunafanya kazi mbovu. Sisi ni watu wa kubandika bandika watu. Kwa hiyo hicho kitu sisi kilitumiza sana. Yeah.
Okay, tukazie hapo hapo. Na vipi ili kufanya kazi na kijana kutokea upande wa gospel, ulisema ya kwamba kuna mikakati na sheria ambazo mmepangiliana, tunataka tuzijue na wanafamilia pia waweze kuzijua.
Mikakati yetu ni siri yetu, hatuwezi kuweka wazi.
Okay.
Yeah.
Sawa, unajua kwamba kila kitu wakisema kwamba jambo limetokea uoga kuna funzo ambao watu uoga wanajifunza.
Ndio.
Lakini kati yenu pia na wewe ni msimamizi, kuna mengi ambayo yameshaongeleka, kuna madirector wamechukia na wameongea vitu vingi sana. Kiupande wako, ipi funzo ambao mlijifunza kwa upande wa madirector wote, kwa sababu wewe ni msimamizi?
Sisi hatujapata funzo, lakini wao ndo watapata funzo. Kwa sababu wao kutudharau sisi itakuwa funzo kwao, kwa sababu hatua ambazo sisi tunazichukua kwa sababu yao, wasipojifunza watarudi nyuma sana. Yeah.
Na labda nikikurudisha nyuma kidogo bana Director Spy Mr. Kiparangoto, mimi hapa ni Sela Kapensi kutoka Vibe Mix TV.
Ndio. Ndio.
Umesema ya kwamba msanii wetu ambaye yupo mkono wa kulia, kwenye mkono wako wa kulia hapo umesema kwamba yupo under Wanandoto.
Ndio.
Na umesema bosi wake kakulipa pesa ili afanye kazi na Mr. Spy.
Ndio.
Sasa unajua hapo ni kama umetoka kwenye bracket. Okay? Kwa sababu watu wengi wanaelewa na wanatambua kwamba Wanandoto ipo kwenye mkono wa Spy. Labda bosi wake ambaye amemlipa Spy tena pesa ni bosi gani huyo?
Anafikiri dogo mpaka aje hapa alitafutwa na mtu ambaye waga anashirikiana naye ambaye hayuko hapa, na ndo ambaye alimpenda na kumkubali ili amsimamie kwenye kazi yake. Na kabla hata ya nani hizi swala kutokea, alikuwa ananilipa pesa. Unajua hii hapa ni kazi bro. Ushikaji sijui na vitu vingine ni pembeni, lakini kwenye kazi kwanza unatoa pesa. Kwa hiyo mimi alikuwa ananipa kuanzia ngoma yake ya kwanza, ngoma ya pili ya miliki mpaka hii.
Kwa na baada ya sisi kuingia kwenye sheria zetu nikampa kila kitu, bwana huku ni 1 2 3. Kwa hiyo ni wewe kama utashindwa basi, kama utaweza tuendelee. Kwa hiyo hakuchoka na alituma pesa za kazi tukafanya kama gisi ilivyotakiwa.
Sawa, labda pengine mtu ambaye yupo kulia kwako kushoto kwetu tupate kidogo utambulisho, labda pengine watazamaji wanaomtazama kupitia media zetu hapa, ikawa ni kwa mara ya kwanza wanamshuhudia, labda pengine tumfahamu Dison Shikito ni nani, na tunafahamu kabisa kwamba ilikuwa ni Machi 18 mwezi wa 3, inasema kwamba Dison Shikito aliachia wimbo wake wa kwanza kabisa, ilikuwa kama ilikuwa ni cover ya wimbo wake Achumbo. Ilikuwa kwa mara ya kwanza anashuhudia kazi yake na ndipo safari yake tuliona ikianzia pale kwenye YouTube channel yake. Kwako Dison Shikito, unaweza kuwa na historia gani ambayo unaweza ukashare na sisi kwa siku ya leo ili watu au watazamaji wakufahamu kwa siku ya leo?
Ya, nafikiri kwanza kitu cha kwanza tasema asante kwa kunipa nafasi, lakini pia ni kwamba nizidi tu kuwashukuru pia watu wanaozidi kunifuatilia. Ya, na chengine kuhusu safari yangu mimi ya muziki. Ya, nafikiri watu waliona tulivyozunguka huko mtaani sana. Waliona tuliimba sana Maolo Stars, tuliimba sana kanisani, cover kama hizo hivyo ulivyoiona ile YouTube. Ya, kwa tulifanya sana mpaka kuja kufika kipindi tumepata manager, tumepata mabosi, mpaka watu wa kukusupport kwa kazi. Ni hatua kubwa sana ambayo tulipambana sana hapo nyuma, japokuwa wengine walikuwa hawatuoni mitandaoni, lakini wale wafuatiliaji sana wa ndani wa muziki mzuri, kwa walienda na wakatuona, wakaona pia tunaweza kufanya kitu na wakatushika mkono mpaka hapa tulipo.
Connection ya kukutana na Spy Mkorofi kama manager wa sasa hivi.
Ya, nafikiri brand ndio mimi imenitafuta. Mimi kama msanii, kwa sababu mimi siwezi nikajileta kwa mtu unikubali. Ya, kwa lazima mtu kwanza unikubali ndio nitafute.
Kwa mara ya kwanza unapata mwaliko kwamba bwana Dison Shikito tunakuhitaji. Ilikuwa ni furaha kiasi gani kwako na ulipokeaje?
Ya, nafikiri cha kwanza mimi walinikuta nipo chini ya mtu mmoja. Lakini jamaa alikuwa hayuko serious. Kwa kipindi cha mara ya kwanza wamenifuata mimi, kwanza tulikataana. Hatukuweza kufanya kazi. Nafikiri brother yeye ndo alinitafuta, nikamwambia bro, nipo chini ya mtu mwingine. Basi akaniambia poa, haina noma dogo, si tupo. Kwa nafikiri kama haikupita kama mwezi hivi, ilikuwa tu wiki kadhaa, mimi na yule jamaa tukaachana. Jamaa alikuwa na mambo yake mengine, ubize mwingi. Kwa hiyo akasema dogo, mimi naona kama tuishie tu hapa, lakini hatukufanikiwa kutoa nyimbo yoyote. Na pia ndo nikamrudia tu bro, nikamrudia nikasema sasa hivi niko free. Sasa hivi niko free, sina na mtu yoyote wa kunisimamia. Kwa hiyo
Okay? Okay. Bwana, hii hapa irudi kwako ndugu yetu Spy Jini. Okay, maana kijana ameongea kwamba ulimtafuta the first time akawa amekukataa. Kipi kilichokushawishi labda kurudi kwa mara ya pili na tatu ili kumpata kijana wetu?
Ya mimi niliagizwa bana mtafute udogo Shikito. Mimi nilikuwa simjui. Nikatumia tu clip ya video, nikaomba namba, nikapewa namba, nikampigia dogo. Akaniambia kwamba mimi niko chini ya mtu mwingine. Mimi nikaachana naye. Lakini akawa ananipigia masimu, mimi nikawa busy, lakini nafikiri akabahatika kupata namba ya bosi wake, akawa anamsumbua, ndo jamaa akaanza kufanya naye kazi. Nafikiri kazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama ni audio hata saba walifanya, mimi sipo, mimi niko busy tu na mambo yangu. Kwa hiyo kama alimleta kwangu ni baada sasa ya amesharekodi baadhi ya nyimbo, akaniunganisha naye sasa ili niwe na mshoot. Kwa hiyo kazi nyingi walizifanya, mimi sijakutanishwa naye. Na mimi kama nilikutana naye ni kwa sababu sasa ya kuanza kumfanyia maandalizi ya video ili sasa awe anatoa video. Kwa hiyo baada ya kunikutanisha na huyu dogo, ndio sasa tukaongea naye, bana huyu dogo hivi na hivi na hivi, kazi hizi hapa, kwa hiyo unatakiwa sasa upangilie ili mwanze kumfanyia kazi. Kwa hiyo hivyo ndio gisi nilikutana na dogo.
Right.
Yeah.
Dison Shikito, umeeleza kwamba mwanzoni ulikuwa chini ya udhamini na usimamizi wa mtu, licha ya kwamba jina litakuwa limehifadhiwa, labda pengine kupitia udhamini au usimamizi ambao upo nao kwa sasa, kuna lipi ambao umejifunza kutoka kule ulipokuwa na mpaka sasa ulipo?
ya, mimi ambacho nimejifunza tu katika maisha ni vibaya sana kukata tamaa. Kwa sababu kuna mengi ambayo niliyapitia ambayo kwa sasa hivi wengine walishaga tu pale pale. Yaani kwa namna unaambiwa maneno ambayo kabisa unaona hivi kweli hichi ninachokifanya kweli hata nikija kutoka watu watakubali.
Eko ni mambo tu ya kukaza. Mungu akikuletea watu ambao mtafanya nao kazi milele, haitakuaga tu hivyo. Yaani haiwezi kupingwa na mtu yoyote. Kwa tukakutana tu katika maisha na watu ambao tunaweza kufanya kazi vizuri na mpaka sasa tunaendelea. Ila hatujui kama baadaye tutabadilika, ila sidhani. Yeah.
Sawa.
Na labda kwako Mr. Shikito, asante sana kwa kutuambia kwamba tusikate tamaa, lakini tuzingatie kukata kiuno, okay? Ni mojawapo ya maneno ambayo yanatuweka kuwa na nguvu sana katika upambanaji, au sio?
Yeah. Yeah.
Na wewe pia ni mojawapo ya wana gospel. Naamini pia inawezekana hata kwenye kikao cha gospel kilichofanyika huko hadi maneno ya kusema kwamba kambini hakuna madirector, pia hakuna maeditor, lakini kuna washika kamera tu, au sio? Okay, labda ile kauli ilivyotolewa na yule ambaye mnamuita mwalimu upande wa gospel kule. Shikito, ilikuingiaje?
Bwana Mwinyi. Ya, mimi nafikiri kwenye kikao nilikuwepo na unajua katika kikao huwezi kitu kitakacho kuingia vibaya na wewe useme tu mwangu mimi hiyo sijakubali. Hapana, lakini nafikiri mimi niliongea pia media zilizokuwepo kwenye ule mkutano pale sijui kwa nini hawajaposti sehemu yangu mimi. Nafikiri niliongea kwa kuyakanusha haya mambo kwamba sio mazuri, kwa sababu kuna unajua madirector wanafanya kazi kubwa sana. Japokuwa kosa ni la kwetu sote, ila kuna madirector wanafanya kazi kubwa sana. Imagine wewe unamletea director 200,000, 300,000, eh? Alafu unaitamani video yako iwe kama ya milioni 7. Ah, kweli inawezekana? Hapana. Kwa hiyo yeye akule nini? Familia yake nini na nini kwa kuna mimi naona kama ni kisa kikubwa ni watu tu walishindwa kuelewa. Walishindwa kuelewa kwa sababu sina uhakika kama kuna mtu ambaye ashamleteaga director hii video, yani huu wimbo nimekupa hapa, nifanyie budget yote alafu unipe tu. Alafu hiyo budget ikatoka na wakatumia ile ile budget.
Inakuwa ni ngumu sana.
Sina huo uhakika.
Na pia nimeona umefanya kazi na director ambayo ni Spy kwa sasa. Kazi ambayo nimesikiliza na nimeona kama ina kama vile kuna maneno ambayo umeyaachia mule ya kujaribu kuwaweka ndugu zako sawa wana gospel, au sikio langu limepinda kidogo.
Nafikiri pia unajua kila nyimbo waga ina sababu. Mwimbaji ambaye anajielewa waga aendagi tu studio kuimba kitu ambacho yani niimbe tu kwa sababu mimi ni mwimbaji, but kuna target. Ya, na pia mimi nafikiri Mungu akitaka kukuletea kitu na pia anapanga muda wake wa wewe kukitoa hicho kitu, kwa sababu nafikiri hii project ni ya muda mrefu. Kabla hata ya hizi tetesi ilikuwepo, lakini naona tu kama inaendana na haya mambo, lakini pia ilikuwa ni plani tu ya kuitoa huu muda.
Na labda hadi video ikamilike tutegemee kuipata mtandaoni labda tarehe ngapi?
Hapo tutawatangazia kwenye clip zingine huko. Yeah.
Sasa tuje kwako Mr. Spy, director ambaye kwa nafasi moja ama nyingine unapaswa kupewa maua kwa sababu umepambania sanaa kwa namna yake. Hongera kwanza kwa hilo.
Asante.
Lakini pia tuje hapo, kuna namna kulingana na sakata au mjadala unaoendelea mpaka sasa hivi kuhusu madirector na wana gospel, imeonekana Spy na Tolo Pro ndio mmeguswa sana na swala hili kuitwa washika kamera na sio madirector. Kwa mtu aliyezungumza kauli hiyo, amejaribu kufafanua kueleza kwamba sababu ya yeye kuzungumza kwamba hatujafikia kiwango cha kuwa na madirector, alieleza kwamba huwa kuna mfumo huu na huu na huu, alijaribu kuelezea pale. Kulingana na kile anachokielezea yeye, unahisi kwamba kinatija kuendeleza na huu mjadala au kuna namna ya kupuuza?
Kwanza yule sio msanii. Ni mtu tu ambaye ameingia kwenye kundi ya wana gospel. Mimi kwanza simjui. Na sisi ili tuwe sawa inabidi waje tuwekane sawa. Na sisi hatukatai kuwafanyia kazi wana gospel, hapana. Waje tufanye kazi, lakini waje na pesa. Waje tufanye kazi. Na kama ananiletea pesa ambayo ni ya kunilipa tu, hakuna ya gharama, mimi nitambandika bandika kama gisi wanavyosema. Nitambandika bandika, nambandika, nambandika, nampa kazi. Lakini kama akija na pesa ambayo ni ya budget, kwa sababu sisi kwa sasa hivi tulikuwa tunasema walete 1,200,000, ambao ni kila kitu kiko humo, malipo yetu na kila kitu. Sawa, akishindwa basi anakuja sasa, sisi tunamwambia sisi kama umeshindwa kuleta hii nani ya gharama, toa pesa za director ni 1 2 3, tufanye kazi nikubandike bandike, baada ya hapo nikupe kazi yako. Yeah.
Unahisi kwamba kazi Fanya au unazozifanya wewe, kuna namna hazijafikia hadhi ambayo unahitaji wewe mwenyewe binafsi?
Kwanza kwa mazingira yetu tuna focus sana kuna nini? Kufanya kazi nzuri.
Ni kama ushakufa chai.
Kwa sababu ukiangalia mtu mmoja unakaa kwenye engo mfano kama nne. Wewe unakuwa director, una design nyimbo, una shoot, una edit, unapiga kala, kila kitu. Kiasi kwamba hata huko mikoani kuna mtu ambaye ana shoot lakini hajui kuedit, hajui kupiga kala. Lakini unajikuta wewe mtu mmoja unaumiza akili kufanya vitu vyote. Alafu unapata kazi ambayo iko na ubora kwa kiwango chetu. Ni hatua kubwa sana ambayo tuko nayo. Lakini ndugu zetu hawaoni au maswala. Kwa hiyo sisi hatuna shida na wana gospel, waje tufanye kazi, walete pesa tufanye kazi. Basi, lakini tofauti na hapo nafikiri hatutoelewana. Yeah.
Kauli ya mtu mmoja mwana gospel imegharimu tasnia nzima ya waimbaji wa gospel. Unahisi ni sahihi kuwapa adhabu watu wote ambao waliimba nyimbo za Injili?
Ndiyo ni sahihi. Kwa sababu gani? Kama mimi namshuti huyu kwa pesa ambaye mimi ndo msanii ambaye yuko chini ya brand yangu mimi, siwezi nikamfanyia mtu mwingine ambaye simjui kwa bure. Kwa hiyo kama wanatoa pesa na yeye atoe pesa. Pale kikao chao pale kulikuwa kuna viongozi wa gospel, kuna waimbaji wengine, lakini huyu akaongea akatuponda, huyu mwingine akaongea akatuponda. Lakini kiongozi wa gospel anasikia pale tu. Angesema hapana, mnaongea vibaya chini hivi na hivi, lakini akawa anasikia. Kwa hiyo kile kitu yani ni plani yao wao. Kwa hiyo haina shida. Maproducer walikaga chini wakawapangia mikakati ya kazi yao na wakakubaliana nayo. Na sisi watakubali tu. Wakataa wakubali, watakubali.
Okay.
Tofauti na hapo mziki wao utashuka, na mziki wa gospel unaisha. Maana ndio gisi wanapenda.
Kuna kauli moja ambayo imezua taharuki kutoka kwako, ilisikika kwenye chombo cha habari ambacho jina limehifadhiwa kidogo. Kutoka kwako Spy ulisema kwamba na akaunti zao tutazifanyia mambo ambayo hayafai. Ile kauli ilitokana na nini na kwa nini labda uliizungumza?
Cha kwanza unajua kuna madogo wengi ambao sisi tushawahi kuwatoa sana. Mimi katika watu ambao wanachangia sana sanaa ya hapa kupiga hatua, kama ni wawili na mimi ni, kama ni mmoja ni mimi. Kwa sababu kwanza hao wa gospel kuna baadhi ya wasanii ambao tunawafanyia kazi lakini tunaenda location tunarudi na njaa. Hao tu wa gospel hawa hivi. Tunaenda kushuti tunarudi na njaa. Lakini tunaelewa tu, tunawasupport, sijui ni kazi ya Mungu, viende hivyo. Lakini kitaalamu kabisa hiyo haitakiwi. Imagine kama tuna crew ya watu 4 5, alafu tunde asubuhi mpaka jioni tupigwe na njaa. Oh, unajua pesa yote nilinunua nguo, sijui unajua hivi, uelewa, tunajua mabosi wetu alikuwa anabanwa, kwa hiyo hakuna pesa ya kula. Unaelewa? Unakuja tu unakuta hivi hivi pesa hiyo hapo tushuti kesho. Hata nyimbo hujaisikiliza. Sasa ukimbandika bandika tena analaumu. Unaona sasa anataka nini? Kwa hiyo shida ni wao, wao sio waelewa. Na wao yani hawana sana utaalamu wa hivi vitu vya production. Yaani wanafanya tu kazi kwa sababu tu ni yani kama ni ndugu yake yuko Marekani anamwambia bwana na wewe anza kuimba gospel. Anaanza kuimba, anamtumia pesa basi. Lakini hawajui kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo kabla ya kuanza kubandika bandika hivyo tu, akae kwanza chini, aelekezwe, ashirikiane na watu ambao wanajua, wamuoneshe, hapo itakuwa ni vizuri. Kuliko hivyo unafahamu masuala ambao hawajui, wanapana mitandao. Kama mmoja ambaye anapambana kwenye mitandao kusema sema. Kwanza hana hata account ya YouTube. Hajaimbaga hata nyimbo hata moja. Mimi kwa simjui. Lakini nashangaa kisa tu namuonaga kama ni RNA kama ni wapi. Na yeye anakuwa oh sijui hapa kuna watu wanabandika bandika watu sijui na nini. Kwanza hata ukimpa simu kama hii akushike picha hatoweza. Yule dogo hatoweza. Lakini anasema kwamba sijui anashikashika kamera. Je, ukimpa hii kamera naye aishike ataweza? Hatoweza. Kwa hiyo anaongea vitu ambavyo havijui. Na kama mimi niliumia vile madogo ambao nishawahi kuwasaidia na wao pia walichangia yani kuna ni kutusema tofauti.
Kukuponda.
Ndio kwa maana mimi kile kitu kiliniumiza. Lakini sio kwamba mimi sijui nitashusha akaunti zao au tutafanya aje. Ili ilikuwa ni hasira tu. Na sisi tuko tunakaribisha waje tufanye kazi, tuwatengenezee nani zetu, mikakati yetu basi.
Sawa, licha na kauli kubwa ambazo wametoa za kuwaponda na mmeumia sana, kipi ambacho unaweza ukatoa kama ushauri kwa upande wako kuzungumzia yote yale ambayo wamesema, na kwa upande wako ukatoa kama ushauri ili wasirudie tena siku nyingine kukuzungumzia au kuwazungumzia vibaya?
Kama ushauri, cha kwanza wao ni watu ambao ni Wakristo.
Okay.
Na hata maandiko yanasema yaani Mkristo hatakiwi kuwa chachu kwa mtu mwingine.
Okay.
Yaani wewe ndio sababu ya kukwaza watu wengine, hiyo haitakiwi.
Na cha pili, kama ushauri, anatakiwa asijilinganishe na Nyago aiza na Follow. Kwa sababu Nyago anafanya kiki hivi hivi na hivi, anataka kuposti wimbo na mimi nifanye hivi na hivi, hapana. Kwa sababu dogo nionaga sijui anafanya fanya vile afu akaposti audio eti aliye wa kusoma director ameposti wimbo. Ina maana alikuwa anafanya hivi ili tu aposti kazi azungumziwe aiza aje. Wao ni watu ni watumishi, ni watu wa Mungu, wasijilinganishi na hawa watu ambao wao wanaita kama ni wa secular kama jinsi wanavyoita, wasijilinganishi na hao. Na wanasema kwamba sijui nyie muwaga mnaegemea kwenye engo moja, mnashuti sana watu wa secular video kali. Wanatoa pesa kali. Kama hautoi pesa unalipa tu, yani mfano kama watu wa gospel anakupa 200,000. Anataka 200,000 umletee mtu wa makeup, sijui umwekee vitambaa, ununue hivi na hivi. Sasa hiyo 200,000 mimi nitakula nini? Alafu tena hiyo pesa hivyo natoka kulalamika sana, yani nimeshabembelezana sana. Sasa njaa zetu sisi zimetuponza mpaka tunakuwa tunatukanwa sasa kwa sababu ya njaa. Kwa na sisi pia tukiendekeza njaa ndio hivi vyote, ndio kwa maana tunakuwa tunachekwa, tunasimangwa kwa sababu ya hiyo. Lakini kama tukikaa kwenye msimamo wetu sisi kama sisi, bana sisi bila hivi hatufanyi kazi. Watanyooka. Watanyooka.
Sawa, licha na watu kusema kwamba yote ambayo yamesemekana, wanasema kwamba madirector pia mnachangia na mnazidi kuwabania kwenye upande wao. Sawa, kwa upande wako wewe, kadiri na project zote ambazo ushawafanyia wana gospel, ipi project ambayo uliwahi kuona kwamba ukalipwa vizuri na ikawa kama vile imeingia kwenye vigezo ambavyo wewe mwenyewe ukafurahiwa navyo, licha na wengine kudai ya kwamba wanaongea ya kwamba kuwachafulia nyinyi jina?
Kwanza inakuwaga ukiongea na boss direct, bosi wa msanii, hapo kidogo waga ni afadhali. Kwa sababu hao wasanii wetu wa gospel wanavitonga sana. Wanavitonga sana. Yaani kama mfano anaongea na bosi anaambia huku shuta nimeongea naye 300,000.
Ina maana wenyewe ndio uoga wanaongea na nyinyi.
Anakuja sasa ana hapa na mwanangu hivi anakubembeleza yani vya sijui yani vya ajabu ajabu. Hapa kuna 150,000, sasa kuna 200,000. Hii ajua anapi. Kwa hao ndio sababu. Lakini kama ukiongea na boss direct, hapa ni 1 2 3. Fresh. Sasa shida bosi wanaamini sana wasanii wao. Yani wanawaamini sana, yani kiasi kwamba mpaka kwanza ili upate namba yake inakuwa ni vigumu. Yeah.
Okay, tuje na hii hapa kwa ndugu yetu Shikitu, okay? Ulidai kuwa maoni yako ambayo uliyatoa siku ile kwenye kikao chenu hayakuwekwa. Vipi, kuna kitu chochote nyuma ya pazia ambacho hatukufahamu na kiliendelea pale?
Yeah, nafikiri ni vingi sana nyuma ya pazia ambavyo mengine yalikuwa ni ya kutengenezana wana gospel kama sisi. Nafikiri pia hayajapostiwa. Na pia nafikiri watu wote ambao walikataana na hayo mambo ya kuhusu sijui mashuta sijui ni washika kamera nini. Nafikiri kama kuna ambaye alipostiwa na pia hajagusia sana huko alikuwa ni David King. Ndo ambaye hajagusia sana huko na ndo ambaye amepostiwa tofauti na ile mada. Nafikiri ni huyo tu, lakini mada zingine zozote nafikiri hamjazisikia. Mmezisikia? Kwa mada zilikuwa ni nyingi tu, lakini nyingi hazijapostiwa.
Alright, na vipi kwa upande wako maoni yako yalikuwa ni yapi?
Ya maoni yangu mimi tu nilitaka kuwaelewesha wenzangu kwamba pia budget ni kitu kikubwa cha kutafuta video kali. Nilitaka tu kuwaelewesha kwamba budget yako ndio video yako kali. Yeah.
Tumesikia mengi sana kutoka upande wenu. Neno lolote ambalo ulitamani kuongea na wanafamilia wa TV ambazo ziko hapa ambalo haukuweza kuulizwa, unaweza kuwafahamisha kupitia muda huu mchache ambao umebaki.
Kwanza mimi tu nimeshukuru kwa ujio wenu, lakini pia nashukuru kwa watu ambao wanaendelea kutusapoti, na wana gospel wasijisikie baridi, waje tufanye kazi, hakuna ugomvi. Karibu sana, wasiogopi, waje tu tufanye kazi.
Okay, Shikitu, upande wako pia.
Ya, nafikiri mimi upande wangu tu na nitawashauri wenzangu kwamba tu balance kauli. Unajua kauli ndio kitu ambacho waga kinaumba. Kauli ni kitu ambacho kinaumba, kwa hiyo sio kitu tu cha kutoa. Pia unatoa kauli unajua fulani nikimwambia hichi kitu atajisikiaje. Kwa cha kuwashauri wenzangu tu midomo yetu tu balance.